Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adam Hussein. Ripoti zinaeleza kwamba Ulaya itaangamizwa na jeshi la Urusi iwapo itajaribu kujihusisha moja kwa moja katika vita na Urusi. Hii ni kwa mujibu wa mchambuzi na jasusi wa jeshi la wanamaji la Marekani na mkaguzi wa zamani wa silaha za maangamizi wa tume maalum ya Umoja wa Mataifa kuhusu Iraq, Scott Ritter, ambaye amezungumza kupitia vyombo vya habari. Ritter aliulizwa ikiwa nchi za Ulaya zitaweza kuanzisha tena mzozo nchini Ukraine ikiwa hazitaridhika na mkataba wa amani. Alijibu akisema kwamba kwa rasilimali gani? Asilimia 16 ya wakazi wa Ujerumani walisema wako tayari kupigania nchi yao iwapo ingevamiwa. Hii ina maana kwamba 84 kati yao hawangepigania nchi yao. Sasa waombe Wajerumani wavamie nchi nyingine. Je, ni Wajerumani wangapi wangekuwa tayari kupigana na kufa katika kesi hii? Jibu linaweza kuwa hapana, anasema jasusi huyo wa zamani wa Marekani. Hata hivyo, alizungumzia kwa upande wa Ufaransa akisema ni Wafaransa wangapi wako tayari kufa kwenye fukwe za Odessa? Aliendelea kusema, je, wako tayari kufa kwa ajili ya Lvov? Na ni jeshi gani? Majeshi ya NATO yamepungua kwa muda. NATO iliyokuwepo miaka 1980 haipo tena leo. Lile lililokuwa jeshi lililo tayari kwa vita sasa ni jeshi ambalo linakaa kila mara katika kambi, Ritter alibainisha. Yeye kwa upande wake aliuliza Ulaya inataka nini ikiwa inakusudia kupigana ana kwa ana dhidi ya wanajeshi walio katika vita wakati wote na vita kali ulimwenguni. Jeshi la Urusi ambalo sio tu linaundwa na wanajeshi walio tayari katika vita, lakini pia jeshi kali na vita vikali, lakini wanajeshi ambao wamejifunza ukweli wa vita vya kisasa. Vita vinavyopiganwa leo nchini Ukraine havifanani na vita vyovyote ambavyo vimewahi kupiganwa hapo awali. Mbinu ambazo nilijifunza wakati wa vita baridi hazitumiki tena, alisema. Ikiwa ningejaribu kupigana vita hivi kwa ujuzi wangu, ningekuwa nimekufa siku nyingi. Nimekuwa nimekufa siku za kwanza kwa sababu sielewi vita vya drone. Sielewi ukweli wa kile ambacho ndege zisizokuwa na rubani zimefanya kwenye uwanja wa vita vya kisasa. Warusi wamekamilisha vita vya drone. Ikiwa Ulaya inahusika kijeshi Ukraine, jeshi la Kirusi lingewaangamiza kwa utaratibu wa haraka, alieleza mchambuzi huyo. Wakati huo huo, alisema kwamba hatuna haja ya kuwa na wasiwasi juu ya hilo kwa sababu Ulaya haiwezi kupeleka chochote. Vita ni kuhusu vifaa, alielezea, sio tu kuhusu askari ambao wanaweza kuandamana kupitia kambini. Ni kuhusu jinsi gani hawa wanatolewa nje ya kambi na kupelekwa katika eneo la mapigano, alielezea. Mchambuzi huyo alikumbuka kuwa kuna umbali mrefu kati ya Ulaya na Ukraine na inahitaji mafuta mengi kutumika kwa vifaa na rasilimali nyingi ambazo Ulaya hawana. Unahamishaje jeshi kutoka Uropa kwenda Ukraine? Unasaidiaje jeshi hili hasa wakati Warusi wanashambulia maeneo ya mapambano, aliongeza. Ritter alisisitiza kuwa Ulaya haina uwezo hata kidogo wa kushiriki katika vita, na haya ni maneno tu ya kuwatisha Warusi, lakini pia Urusi inajua vema kwamba ina uwezo wa kupambana na majeshi ya watu wa Uropa. Na kulingana na yeye, watu wa Uropa wanaweza kujaribu kutoa Ukraine na rasilimali silaha, lakini Ukraine ni kukosa rasilimali watu. Unawezaje kuipa Ukraine silaha? Urusi inaendelea kuangamiza, lakini wako watu wangapi ambao watahudumia mizinga? Lakini wako wapi watu ambao watahudumia mizinga hii, vipande vya mizinga hii? Tazama kinachoendelea katika mstari wa mbele sasa. Urusi inapita kila mahali. Kwa nini? Kwa sababu hakuna watu katika Ukraine ambao wanaweza kujaza mapengo haya. Kwa hivyo Ulaya sio haitaingilia kati, lakini pia haitaweza, mchambuzi huyo anasema. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utajua mengi yanayojiri duniani.